Mami, hujambo?
Sijambo.
Na kuomba kupa mkono. Asante kwa kazi ambayo unaifanya. Nashukuru sana. Wakati nafika hapa, kipi ambacho unaendelea kufanya hasa?
Chenye ilibidi sababisha, nilikata hii miwa wakati mvua ilinyesha. Sasa wakati tinga ilikuwa inasomba hizi miwa, ilikuwa inakanyaga. Sasa vile miwa ilimea, ilibidi ipate nafasi. Sasa ndio manake nimerudi kwa shamba nipige kiraka, ndio miwa ikue sawa.
Okay. Sawa sawa. Najua tumekutana na kuna mtu ambaye angependa kusikia jina lako pia nakuona kwa mara ya kwanza, na juu unaitwa nani, hapa ni wapi, na we ni mkulima wa miwa kwa miaka mingapi sasa?
Mimi naye nimeshukuru kwa kunitembelea. Jina ni Ann Chebet Tapkigen. Mimi ni mwenyeji wa Chepserta Village. Hapa ndio nyumbani. Kazi yangu ni ukulima, na vile nilianza hii shamba nililima ikaiva, nikarudia tena ya pili, ndio nikapendua ya pili, ya tatu sasa nikapasua laini, ndio nikapanda miwa.
Wakati ulipoanza safari yenyewe ulirithi kutoka kwa wazazi ama ni shamba lako?
Waliniruhusu kitambo, lakini sasa ni shamba langu.
Nieleze hiyo safari hadi ukapata shamba lako.
Tangu waniruhusu shamba niko na 30 years, ndio nikaendelea na ukulima. Ndio sasa saa hii vile mmenitembelea, nimeshukuru ili muone kazi ambayo tunafanya kama sisi wakulima. Si kazi rahisi, ni kazi yenye usipojitolea huwezi fanya. Ndio manake hata angalau umeona pande ingine iko miwa, pande ingine haina miwa, ni kazi. Sasa inafaa sasa mahali hakuna miwa nipige kiraka.
Nataka tuzungumzie hiyo kufanya kiraka, lakini kati ya changamoto ambazo unakumbana nazo namna umesema ni zipi hizo?
Kuhusu kupalia, sababu si mimi ndio napalia, nafaa nitafute pesa ndio nipatie watu wapalilie. Sasa upande yenye inakuwa ngumu ni pesa. Sasa unajua kama huna pesa kazi haiwezi fanyika. Lazima uwe na pesa ndio kazi ifanyike, ndio baadaye upate mazuri. Hii safari ya kufunika nimeonelea nipige kiraka, ninapofuna nisipate hasara,
Safari ya kupiga kiraka unaanzaje?
na napasua laini,
Naomba kukusaidia wakati unanieleza. So hii line ambayo wacha tukusaidie. Wakati unapasua, je, ile mbegu ambayo utaitumia utaitoa wapi?
taitoa kwa shamba.
Okay. Hapo iko sawa?
Kwa sawa.
Okay. Nini nafuata sasa?
Sasa ni kukata mbegu, napanda hivi, narudia hivi,
Okay.
alafu nafunika hivi.
So kile ambacho unafanya ni kufunika. Je, kuna kiwango cha udongo ambao unahitajika kufunika nayo ama ni unaweka tu?
Ni hivyo tu. Ingekuwa blended ningepanda na mbegu, ningepanda na mbolea. Sasa vile sasa ni kiraka, nitaweka tu mbegu, alafu kisonga kidogo sasa nitarusha mbolea kupatia ikue vizuri.
Okay. So baada ya kufunika hivi inakuchukua muda gani ndio urudi sasa labda uweke mbolea
Mvua ikinyesha ni wiki mbili.
ndio ugundue inatoa?
Ndio inaanza kutoka sindano.
Okay. Ile sindano tutachunga namna gani mami ndio tusiharibu?
Usikate hiyo yenye imemea. Sasa kazi yako ni kupalia katikati ya miwa.
Okay. Je, kuna wakati ambapo unagundua yale magugu yameshinda miwa ambayo imemea na huwa unafanya nini?
Ni wakati ya kupalia ndio sasa napalia na kung'oa. Na kung'oa nje.
Angalia tayari yako umeweka magugu, umeondoa magugu. Umefanya mara ngapi kuondoa magugu katika shamba?
Kuondoa magugu sasa ni mara mbili.
Je, ule umuhimu wa kuondoa magugu huwa ni gani?
Kuondoa magugu ili isiue miwa ingine yenye inakuwa.
Hii ambayo umeifanya huwa unafanya mara ngapi? Kwa mfano ulipanda ile ulifanya ya kwanza alafu ikakosa kumea. Je, unarudi baada ya siku ngapi kugundua kwamba haikumea?
Mwezi moja. Mwezi moja ndio niangalie kama haikukuwa kabisa, narudia tena kulima mpya. Na kama ilikuwa sasa ndio nafanya kiraka vile umeona hivi.
Okay. Ni nini huenda ikasababisha pia ile ulipanda isimee?
Ni wakati ya kiangazi Ndio inaletanga problem, lakini wakati ya mvua si mbaya sana.
Mbona upande wakati wa kiangazi badala ya kutime mvua?
Haiwezi kuwa sababu kuna mbegu yenye unapata bado soft iko, kuna mbegu yenye unaweza pata imekomaa. Ndio sasa hiyo inatakana mvua nyingi.
Mama, wakati ulienda kuchukua mbegu yako, unaangalia nini ndio? Kwa sababu umesema kuna mara mbili, kuna ile mbaya yenye ukipanda ni soft na kuna ingine hard. Utajua aje?
Miwa inapandwa kwa watu wengi. Sasa nitaendea mwenye alipanda miwa yake ikakuwa mzuri, sasa itabidi niende kwake niombe ama ninunue kwake, ndio nirudi nipande kwa shamba langu.
Okay, mtu anakusikiliza na angependa pia apige kiraka namna umeita katika shamba lake. Kununua kwa yule mtu ambaye ako na nzuri, unanunua shilingi ngapi? Na je, unahitajika kuhesabu gaps ambazo ziko zile nafasi kabla uende ununue?
20,000 ndio anipe mbegu, ndio nikuje niendelee na kazi yangu.
Okay. Je, unahesabu nafasi kwanza kabla uende ama unaenda tu?
Naenda kama nimejua eka inaenda na miwa kiasi hii, nusu eka inaenda na miwa kiasi hii. Siendi tu.
Okay. So hizo ni zile nafasi ama ni kwa wakati hakuna shamba lolote, hakuna hujapanda kitu?
Ni wakati yenye nimelima mpya.
Okay.
Lakini wakati ya mbegu iko vile tunaelewana bei.
Okay.
Sasa ananipatia mbegu kidogo ndio niendelee na kiraka, lakini wakati ya kupanda upya hiyo sasa ni tunaelewana bei ya nusu eka ama 1 acre.
Okay. Tangu uanze kugundua kwamba kuna kujaza, kwa sababu saa zingine unagundua ni nyingi zile nafasi, ukijaza, je, manufaa ambayo unayakuta ni yapi?
Ni kama mwezi mmoja, mwaka mmoja mwezi 4 nikikata miwa, ndio sasa hapo ndio nitaona nimefaidika ama sikufaidika. Sababu wakati miwa ikiwa kwa shamba huwezi jua utapata ama utapata. Wakati utajua ukweli wa mambo ni wakati nimefyeka miwa.
Umefyeka mara ngapi wewe tangu uanze kukuza?
Inalingana vile umelinda shamba. Iko hapa kwa area yetu, ukichunga shamba unakata hata mara hata 12, 17, inalingana vile umechunga mimea zako.
Na wakati unapeleka tani, mara ya kwanza ukianza kupeleka tani kwa factory ama kwa ile weighbridge, umepeleka ngapi ya kwanza ukianza kabisa na saa hii?
Kwa eka moja ikikua vizuri ni kama trela 5 ama 4.
Hizo ni tani ngapi?
Kama eka moja ni 30 ton. 30 ton. Sasa hiyo ni kama sasa wakipika kibei ya kisaini 145 ama 150.
Hiyo ni pesa. Mimi nafurahi sana kwa maelezo yako kuhusu safari yako hiyo yote, lakini kuna mtu ambaye ni jinsia ya kike, ni dem pia, angependa pia kuingia kwa hii sekta, utamwambia nini?
Karibu tuungane na tufanye naye kazi pamoja ili ajue kumbe kazi ya miwa si rahisi. Ni si rahisi lakini iko na hela.
Sawa, mimi nafurahi sana. Kwa upande ule mwingine naona bado haijapaliliwa, naomba unionyeshe tupalilie pamoja, alafu tufunge kipindi. Sawa. Tumefika sasa eneo, sehemu ile nyingine iko sawa, lakini nieleze kidogo namna unajipanganga kupalilia na sheria ambazo huwa unafuata hapa. Ukipalilia tu haina shida.
Kupalilia napalilia katikati ndani ya miwa, natoa nini nyasi ama matawi ama nini, alafu nafuatilia nawekelea mchanga.
Naomba kuona hiyo ukifanya practically. Yes. Ile distance ambayo naona unakwepa kutokaribia miwa, ni kwa nini unahepa hivyo?
Na epe ili nikikata mtiki yake itaua miwa. Ndio maana hata sasa naenda na mbali, ndio baadaye sasa nitawekelea mchanga kama nimesha ng'oa nini magugu ama nyasi ama matawi.
Magugu. Saa zingine hii kazi ukifanya, acha nikusaidie ukiendelea tu. Wakati unafanya hii kazi mami, unafanya peke yako ama huwa unahitaji usaidizi kutoka kwa watu?
Huwa tunafanya na watoto kama sina pesa, ndio mimea isiharibike, sababu hapa ndio tunategemea, ndio watoto wasome, ndio tukule na tuendeleze kutengeneza tena yenye imekuwa.
Okay. Watoto wako sasa hivi wanasoma shule gani na je, umenufaika kuwalipia school fees kupitia miwa?
Nimemaliza mpaka nimebaki na wajukuu.
Oh, okay. Na uliwasupport kupitia miwa?
Niliwasupport kupitia miwa.
Okay.
Sasa mama, mimi nakutakia kila la heri. Umetueleza vizuri sana na najua hata wale watu ambao walipoteza nafasi ya kufanya gapping sasa saa hii wataenda kufanya hivyo. Asante sana.
Haya, asante.
Naam, mtazamaji huyo amekuwa bingwa ambaye ni mkulima, ametuelekeza kidogo kuhusiana na mambo ya gapping na baadaye tukaona akifanya shughuli ya kupalilia, lakini muhimu sana ni kwamba yeye anapata hela zake na anakuja kufanya gapping kwa sababu anahitaji kitu kikubwa, kwamba miwa yake baadaye impe manufaa.
Karibu.
Bila shaka hiki ni kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakufunza sana kuhusiana na masuala ya miwa. Nitaendelea mimi kutoa magugu katika shamba.